Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdullah. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna min ibadikal muttaqin. Maneno tumeyasikia tangu msemaji wetu wa mwanzo, bila shaka shekhe wetu Ad-Da'i al-Akbar wal-Afkham Sheikh Muharram wa Mziwanda, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amuongezee ilmu. Lakini pia kakaangu mwalimu wangu Sheikh Isa bin Uthman maarufu Mufti London. Na kawaida ya maneno tofauti na vitu vingine, jambo lingine linahitaji kuongezwa, kuboreshwa, kuzidishwa, kwa sababu kila ukizidisha katika kitu upata faida na tija zaidi, tofauti na maneno. Maneno ukiyaongeza uharibu. Kullu shay'in yanfa'u bifadlin illa al-kalam. Ibn Qutayba alisema maneno haya, kullu shay'in yanfa'u bifadlin illa al-kalam. Chochote ukiongeza ongeza kinaleta faida zaidi, isipokuwa maneno ukiongeza uharibu. Sisi tupo katika hadhara ya Mtume Muhammad, na sehemu kubwa ya hadhara hizi ni kusifiwa Mtume Muhammad na kuswaliwa na kutajwa sana. Wataalamu wa lugha hizi, hasa watu wa balagha wakina Sheikh Singa na kina Sheikh Ali Mbwera, Sheikh Juma Kijepa, wanajua kanuni ya sifa ni kitu kinachotaka kusema sana. Ukitaka kumsifia mtu, watu wa balagha wanakwambia sema maneno mengi, si ndio watu wa balagha mnavyosema? Ili ziwe sifa basi maneno yachagize, ndio ilmu inavyosema. Lakini akili ya mwenye kuambiwa zile sifa inapelekea maneno yawe mafupi. Jengo la sifa linataka itnab, lakini dhakaul mukhatabi inataka ijaz. Sasa Sheikh Ali, sasa na hakika naongea na watu wenye akili kali, hatuna haja ya kuongea sana, ila kwa Mtume Muhammad ule ufupi wake ndio wingi wake. Wa ghayatul madhi fi ulaka ibtida'u laita shi'ri ma qalahu shu'ara'u. Amesema hivyo, ukomo wa kukusifu wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mwanzo na mwanzo ndio mwisho. Na kuna baadhi ya watu wengine walishindwa kabisa kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hilo. Bwana mmoja anasema, madahatka ayatul kitabi fama asa yuthni ala aliyaka nadhmu madihi fa idha alkitabu antaqa mufsiha, yani fa idha kitabu llahi antaqa mufsiha kana alqusuru qusura kulla fasihi. Yani zimekusifu aya za Mwenyezi Mungu sana, atawezaje mtunzi tena kukusifu wewe? Pale kitakapokuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Kimezungumza kwa ufasaha, basi ishakuwa kushindwa kukusifia wewe ni kushindwa kwa kila mwenye fasaha. Wamesema hivyo kuhusu Mtume Muhammad. Na sifa zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyosema wanachuoni, zimegawanyika katika mafungu matatu makubwa. Kuna shamailu, wakina Imam Tirmidhi wana vitabu kabisa, Shamailul Muhammadiyya. Nenda madukani ukapambane na shamail za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia vitabu hivyo. Kuna dalailu, katizame wakati unao. Kuna khasais, ndio fungu la tatu. Na mote humo uwanja ni mpana, unamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka unatohoka. Imam Suyuti rahimahullah ameandika khasais yake, Khasaisul Kubra, kisha akaipunguza, kuna Khasaisus Sughra. Mimi pia ninayo katika gari, ukienda sasa nitakupa hii hapa Khasaisus Sughra Imam Suyuti. Sifa tu zinazomhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametoa khasais 1000.
Saleni Mtume Muhammad.
1000. Maana yake nini? Wacha sisi kwa tunakaa, ukichukua khasais 1000 alizoziandika Imam Suyuti rahimahullah katika khasais yake, maana yake ikiwa kila siku unataja moja itakuchukua miaka 300 na kitu. Si ndio hesabu? Mwaka una siku 360. Sasa 1000 kila siku wewe ukiamka tutajie hususia moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwanjani kama hivi, tutakusikiliza kwa muda wa miaka 3 hujammaliza Mtume Muhammad. Ndio Imamu Ali al-Habshi katika kitabu chake Simtu Dura akasema, wa ala tafannuni alwasifina biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Juu ya kutofautiana wenye kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumsifu yeye, muda utakwisha na hapajasifika chochote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Sio mtu wa mchezo mchezo, sio mtu wa mchezo hata kidogo. Qur'ani yote Mtume mtupu. Mmoja katika wanachuoni wa Azhar, Dr. Abbas Naqad, ana maneno yake anasema, Qur'anu rabbika kulluhu bika yahtifu wa yumajidu. Qur'ani yote ya Mungu inakuzungumza wewe. Nikae chini kwa sababu huyu mtu hawezekani. Aya moja tu hawezekani. Hapa utazungumza, atakuja mwingine atazungumza, huyu bwana hawezi. Lakini ma la yudraku kullu la yutraku qallu. Lisilowezekana lote uchache wake hauachwi. Mungu anasema katika Qur'an, chukua aya hii, waman yushaqiqir rasul, mtume huyo, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, mtume huyo, wayattabi ghaira sabilil mu'minina, jawabu nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira wal iyadh billah. Nakaa chini. Hiyo ni sifa ya Mtume Muhammad. Mama, sikilizeni sifa ya mtume hiyo katika suratu An-Nisa aya namba 115. Wa man yushaqiqir rasula, yoyote anayemuona mzito Mtume sallallahu alaihi wasallam, shaka yashuku, hapa mkuja mufaala, fa'alatan, fa'ala yufailu mufa'alatan wa fi'alan wa fi'ala. Wa man yushaqiqi, manake Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuvuta huku, wewe unakwenda huku, ndio mushaqaqa huko. Ngoja waone.
Hiyo. Unaona? Wa man yushaqiqi, ndio shaqaqa yushaqiqu mushaqaqatan wa shiqaqan wa shiqaqa. Manake nini? Mtume Muhammad anakuvuta huku, wewe unakwenda kule. Weka nukta kwanza. Unajionaje katika hilo? Min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kuwa ushambainikia yeye uongofu katika aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano, Mtume anakuambia usicheze kamari, ndio anakuvuta huku. Wewe uko maulidini, lakini mfukoni una mkeka watatumzuka. Unanisikiliza vizuri, lakini una kipande cha mkeka, ukitoka hapa ukabeti. Hiyo mushakaka huo. Hiyo sifa ya Mtume haji sallallahu alaihi wasallam. Anakutaka usiku usimame angalau rakaa mbili uongee na Mwenyezi Mungu, wewe unalala, mushakaka huo. Sallallahu alaihi wasallam anakutaka uswali alfajiri, wewe uswali, mushakaka huo. Sallallahu alaihi wasallam anakutaka uwe na tabia njema kwa wazee wako na majirani zako, wewe hutaki, mushakaka huo. Kwa sababu kisha kwambia min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghaira sabilil mu'minin, kisha akaamua mtu kufuata njia isiyokuwa ya waumini ambayo kaja nayo nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unakuja na njia yako, ndio mushakaka huo. Mtu huyu jawabu lake Mungu anasema nuwallihi ma tawalla, tunamgeuza huko huko alipogeukia. Shekhe wangu kanifasiria, Sheikh Muhammad Ayub, tunamuachia mambo yake. Mungu amrehemu bwana mkubwa huyu. Sema mtu huyo mwenye tabia hizo tunamwachia mwenyewe mambo yake. Eh bwana we, tafadhali bwana. Anaelezwa Mtume hivi, mtu akiambiwa na baba yake unisikilize, eh? Haya basi enda endelea. Huyu ana salama dunia? Jamani, ana salama? Sasa huyu hapa sio baba, ni Mwenyezi Mungu anamsifu Mtume, anasema usipomfuata mtu huyu nilomleta huyu, Allahu a'lamu haythu yaj'alu, mwenyewe najua huyu ndio nimekuletea. Kisha wewe huna haja naye huyu, unamfuata Shakespeare, unamfuata sijui nani. Bwana, tunakuacha huko na mambo yako. Laana, umefeli. Hiyo ni hapa duniani. Naweza kusema hapa si duniani tu nitapona. No, baada ya hapa sisi tunakwenda barzakh, tunakwenda akhera. Sasa sikiliza kimbembe cha huko, wanuslihi jahannam. Akija huko tunamkaanga. Wasaat maswira, na huu ni mwisho mbaya kabisa wa kufikia. Mungu atuhifadhi. Nakaa chini tumfuate Mtume na tuwe serious katika kamalul mutabaa na mtu huyu. Wenzetu waliokuwa naye hawakuwa na mchezo. Saidna Umar bin al-Khattab siku moja radhiallahu anhu alikutwa wakati anafanya innovation msikiti, kipindi cha khilafa yake, anaupanua kupita sehemu ya kona kama kule, kakutana na geta. Mnalijua geta? Lile dubwana la kushushia maji. Yeye katika plani yake na engineering yake akasema nikiliacha maji yataangukia wapi? Ndani. Akaambia mafundi, lingoeni lile. Fundi mmoja akaambia kaliweka Mtume. Akaambia litabaki hapa hapa na maji yamwagikie ndani. Sijui mnanielewa? Mnapenda kucheka cheka, tuna vitu serious. Acheni ili dude ambalo ngoa ili kama lile pale. Fundi kishapanda akamwambia, lakini nakumbuka ile kalipachika. Akamwambia hivyo, basi liwache. Lilibaki na mvua ikinyesha ikainatia maji ndani. Sallallahu alaihi wasallam. Rudi katika vitabu vya tarikhi hapo. Chuma kimoja kiliwahi kusikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda kula bitikh. Kiswahili nini bitikh? Tikiti maji. Akasema na mimi nataka nile tikiti maji nipate sunna ya Mtume Muhammad.
Mji aliokuwa akikaa haukuwa ukilimwa matikiti. Akatuma kwa gharama kubwa na muda mrefu ili aletewe, likaletwa. Alivyoweka juu ya meza, mushkeli ukaja. Kwani mtume alikuwa analilaje hili? Analikata slesi kama pale msikiti wa mwenye mkuu, au analifyonza? Au hakuna mtu aliyomwambia alikuwa akilila vipi? Akasema silili, naogopa kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama ngoma hiyo, tikiti lake, pesa zake, ana hamu kubwa, kaogopa ile kumkhalifu mtume katika ulaji tu. Ingekuwa wewe sasa Sheikh Mohamed Hamisi, kwa sababu umesoma kuna sunnatu muttaba wa mutlaka wa muqayyada, ungeanza kufungua vitabu pale, kula mkula tu, sio? Nakaa chini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuletea mambo mengi, lakini makubwa matatu. Sasa naomba muondoke na haya, wazee wangu, vijana wenzangu, mambo matatu makubwa sana. Dunia hii inaharibika kukosa mambo matatu haya: al-ikhlas was-sidqu was-sabru. Al-ikhlas was-sidqu was-sabru, vitu vitatu viko vingi katuleta, lakini hivi vitu vitatu hata watu wa tasawuf, sisi watu wa tasawuf ndio tunavyosomeshwa sana. Kwanza ikhlas, pili ukweli, tatu kusubiri. Leo dunia imeharibika, unaweza kuona hadhara kubwa kama hii yote, lakini hapa tukayakosa yote hayo matatu. Hatufanyi kwa ajili ya Mungu, hatuna ukweli nayo, na hata muda ukienda kusubiri hatuwezi. Naangalia saa hivi, saa ngapi sasa hivi? Saa ngapi? Saa ngapi? Mpaka mambo yanaharibika. Al-ikhlas ya jamaa, ikhlas. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina hunafa. Chukua hiyo tafsiri hunafa, yani so transparent, ndio hunafa, dini isiyokuwa na chenga. Kisha ndio wayuqimu sala, kuswali baadaye, alafu wayutu zaka, kutoa zaka, lakini mwanzo ikhlas. Maana unachukua ule tizi la ikhlas kabla hujaingia msikitini mkuswali. Yaani ukishafika hapa tu unataka kuingia msikitini, jiulize naenda kufanya nini, kwa ajili ya nani? Unaweza kugeuza hapa hapa. Watu wengi wanaingia msikitini lakini sio kwa ajili ya Allah. Ana pa kwenda tu ndo anakuja huko. Na akipata pa kwenda haingii msikitini. Si Jumapili mpira? Jumapili si mpira? Ule kipindi mpira unachezwa, njoo msikitini kama utawakuta. Ikhlas. Asante bana. Toa kwa ikhlas. Humu msikitini na sehemu nyingine. Unafanya maulidi kwa ajili ya nini? Ikhlas. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin hunafaa. Kisha waqimu sala, alafu wayutu zaka. Malizia aya, dhalika dinu, hiyo ndio dini madhubuti yenye ikhlas. Kama dini haina ikhlasi, khalas, vaa kizibao, vaa koti, pendeza, kuimba kasida, soma Qur'ani, ad-dinul qayyim huna. Jamani, tuwe wa kweli. Cha pili, ukweli. Tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli kwa wenzetu, tuwe kweli na sisi wenyewe. Watu wa tasawuf ukweli umeugawanya katika vigawanyo sita. Madarasani tumefundishwa na wazee wetu. Kuna al-ikhlasu fi niyya, al-sidqu, ukweli wa nia, nia yako iwe wa kweli. Wal-ikhlasu fil qawli, as-sidqu fil qawli, ukweli katika maneno yako. Wasidqu fil amal, ukweli katika vitendo vyako. Wasidqu fil azmi, ukweli katika kuazimia mambo yako. Wasidqu fi wafa'il azmi, ukweli katika kutekeleza azma zako, lazima uwe nayo hayo. Wasidqu fil maqam, na sidqu katika makamu ya dini. Kuna vitu vinaitwa makamati dini, vitu chungu mzima, alhubu watawakkulu wazuhdu waridha na vitu vingine uwe navyo.
Na ukikamilisha vigawanyo sita hivi ndio unapanda daraja, unaitwa wewe Siddiq. Yule anaitwa Abu Bakar Siddiq alikuwa na vigawanyo sita hivi, na wale ndio waliotajwa kule. Anatajwa tena Mtume, wa man yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin walafu mona wasiddiqin, so wasadiqin, siddiqin, vitu sita katika ukweli. Mungu atufikishe hapo, atuweke hapo. Tukifeli hapo uongo. Mwenyewe anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Nyinyi ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini. Aongee na makafiri hapa, anaongea na waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, alafu ittaqullah. Shuf al-iman wattaqwa, vitu viwili tofauti. Muamini Mungu, mche Mungu. Njoo kesho tuambiane nini tofauti ya imani, nini tofauti ya takwa. Kisha wakunu ma'a sadiqin. Na wallahi katusaidia Mungu, angesema wakunu mina sadiqin tungefeli wote. Lakini wakunu ma'a, sio wakunu mina. Asingetoka mtu wote finari. Lakini wakunu ma'a sadiqin, yani mtafute mkweli ujiweke naye. Mungu atufikishe hapo. Tuyatengeneza mambo yetu kwa kumsifu mtume huyu, na tukimtizama mtume sallallahu alaihi wasallam tumtizame kwa mapana yake yote, ili atusaidie, ili watu wafanikiwe kama waliofanikiwa wale ambao kwamba walimtumia mtume kabla hajazaliwa. Kuna wenzetu walimtumia kabla hajakuja, walimueleza vizuri, wakamweka katika nafsi zao. Ma kana Allahu liuadhibahum wa anta, umeona hiyo fi, Mungu awaadhibu watu wa anta fihim. Hii fi dharfiyatun makaniyatun haliyatun, kila kitu fi hiyo moja. Wama alaina ila albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, wal afwa minkum.